بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين، نبينا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه أجمعين، والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أصبحنا وأصبح الملك لله والحمد لله، الحمد لله الذي أحيانا بعدما أماتنا وإليه النشور. اللهم إنا أصبحنا نشهدك ونشهد حملة عرشك وملائكتك وجميع خلقك أنك أنت الله لا إله إلا أنت وحدك لا شريك لك، وأن محمدا عبدك ورسولك. ثم أما بعد، قال رحمه الله تعالى: باب استحباب قيام رمضان وهو التراويح. Leo tunaanza mlango wa 213 min hadha alkitab رياض الصالحين من كلام سيد المرسلين للإمام النووي عليه رحمة الله تعالى. Bado tupo kwenye kitabu al-Fadail, na hii milango yote iko chini ya kitabu al-Fadail. Babu istihbabi qiyami Ramadhana, mlango unaozungumzia kupendeza kisimamo cha Ramadhan, sunna ya kisimamo cha Ramadhan. Qala wa huwa tarawih, na kisimamo chenyewe ni ile swala inaitwa swala ya at-tarawih, ni katika swala za usiku, qiyamu Ramadhan. Na ndio maana mlango huu umekuja baada ya mlango unaozungumzia fadlu qiyamil layl. Kwa hiyo qiyamu Ramadhan inaingia katika qiyamu layl, japo hii qiyamu ya Ramadhan ina jina lake maalum ambayo inaitwa at-tarawih, salatu at-tarawih. Kwa hiyo salatu at-tarawih ni jina la swala ya usiku ambayo inaswaliwa mwezi wa Ramadhan. Kama tulivyozoea pia swala hiyo tunaita salatu at-tarawih. Chini ya mlango huu al-Imam an-Nawawi rahimahullahu ta'ala ametaja hadithi mbili pekee kwa nambari 1187 na 1188. Tuanze na hadithi ya kwanza. Qala an Abi Hurairah radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qala: man qama ramadana imanan wa ihtisaba ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi. Muttafaqun alayh. Hadithi anayepokea Imam al-Bukhari na Muslim katika sahihi zao, min hadithi Abi Hurairah radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam qala, kuwa mtume wa Allah sala na salamu zimfikie amesema, man qama ramadhana, yoyote atakayesimama kisimamo cha Ramadhan. Na maana ya kisimamo ni salatu tarawih. Imetajwa qiyam na lengo ni swala yote, ni mbabi dhikri alba'd wa iradati alkull. Man qama ramadhana, atakayesimama mwezi wa Ramadhan katika salatu tarawih imanan wa ihtisaban, imanan kwa imani, yani akiamini kwamba hii ni amri ya Allah, ni maelekezo ya Allah, ni mafundisho ya Mtume alayhi salatu wassalam, wa ihtisaban wa huwa yahtasibu al-ajra min Allah, lakini vile vile akiwa anataraji malipo kutoka kwa Allah azza wa jalla kwa khairi hiyo anayoifanya. Al-iman wal-ihtisab, al-iman bi annahu amru Allah wa ihtisabu al-ajr min Allah, ile kuamini kwamba hili ni agizo la Allah, anafanya anatekeleza ile ibada kwa imani hiyo, ta'atan lillah wa ihtisaban, lakini vile vile akiwa anataraji malipo kutoka kwa Allah azza wa jalla. Maana yake hivi ndivyo ambavyo nia yako inatakiwa kuwa katika ibada zote, japo imehusishwa hapa ibada ya qiyamu Ramadhan katika mlango wa kutanabahisha, wa ila kila ibada unayoifanya uamini kwamba hili ni agizo la Allah na wewe unataraji malipo kutoka kwa Allah. Kwa hiyo atakayesimama mwezi wa Ramadhan kwa imani hiyo, ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi, atasamehewa madhambi yake yaliyotangulia. Na wanazuoni wanaashiria kwamba mfano wa hadithi hizi madhambi yanayokusudiwa ni saghairu dhunub, ni madhambi yale madogo. Amma alkabair, ana madhambi makubwa hayo yanahitajia taubatun mustaqilla, yanahitaji tauba inayojitegemea. Salatu tarawih ni sunna. Sala tarawih ni sunna kama tunavyojua, na si fardhi. Na Mtume alayhi salatu wassalam aliswali siku mbili tatu salatu tarawih, alafu akapotea. Masahaba akamsubiri sana, akakutana nao kwenye sala ya alfajiri, akawaambia, nilijua kwamba mmekusanyika mkisubiri nije niwaswalishe, ila mimi nimehofia lao tutaendelea hivi huenda hii swala itafaradhishwa alafu itawashinda. Kwa hiyo Mtume alayhi salatu wassalam aliswalisha salatu tarawih jamaa fatra min az-zaman yawmain thalatha, alafu akaacha. Kwa hiyo ikawa salatu tarawih inaendelea, lakini kila mtu anaswali kivyake mpaka wakati wa Umar ibn al-Khattab radhiallahu anhu akawakusanya watu nyuma ya imamu mmoja, nafikiri alikuwa Ubay ibn Ka'b na Tamim kama sijakosea, Allah awaridhie. Akawafanya kuwa ndio maimamu wa salatu tarawih. Watu wakarudi kwenye ile asli ya kusali salatu tarawih jamaa. Na siku moja katika pita pita zake na kagua zake akaona watu wanaendelea na hilo, akasema ni'matul bid'atu hadhi, hakika hii ni bid'a nzuri. Ni bid'a nzuri kwa maana bid'a kilugha, wa illa bid'a kisheria. Salatu tarawih jamaa sio bid'a, kama vile alikusudia, hakika ni jambo zuri ambalo tumelifufua. Kwa hiyo hapo ikawa ni muendelezo tena wa salatu tarawih kuswaliwa jamaa. Na baadhi ya watu katika watu wa bid'a wanastadili na tukio hili la Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu kuwakusanya watu kwenye salatu tarawih nyuma ya imamu mmoja juu ya kufaa kwa bid'a zao, kwamba mbona Umar kafanya, kawakusanya watu kwenye salatu tarawih nyuma ya imamu mmoja, mtume hajafanya. Hapana, tumeona kihistoria mtume amefanya siku mbili tatu na akaacha kuhofia swala hiyo kufaradhishwa. Na wakati wa Umar ibn al-Khattab haiwezi tena kufaradhishwa, yani kwa mukhtasar, baada ya mtume kufa kila kitu kinabaki kwenye hukumu yake. Fardhi inakuwa fardhi na sunna inakuwa sunna, kwa sababu sheria inakuwa imeshatimia. Ile hofu iliyomfanya mtume aache kuswalisha jamaa inakuwa tayari haipo. Kwa hiyo asili ya salatu tarawih jamaa ipo. Kama asili ipo, alichokifanya Umar ibn al-Khattab sio bid'a. Na mtume alayhi salatu wassalam anasema alaikum bisunnati wa sunnati al-khulafa'ir rashidin. Hii haina maana kuwa kuna sunna mbili, hapana. Sunna ni ya mtume alayhi salatu wassalam, lakini hawa ni katika wale wanafunzi vindakindaki wa mtume waliomuelewa mtume vilivyo, wanafasiri zile sunna za bwana mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Na neno la Umar ni'matul bid'a hajakusudia bid'a min haythu ash-sharia wa inma min haythu al-lugha, kwa sababu hiki kitu kina asili katika matendo ya mtume alayhi salatu wassalam. Salatu tarawih idadi ya rakaa zake, baadhi ya wanazuoni wamefungua mlango huo kwa sababu ni swala ya usiku, na asili swala ya usiku salatu laili mathna mathna, swala ya usiku ni rakaa mbili mbili. Ndio maana wako wanaoswali rakaa 20 alafu wanaongeza tatu za witr zinakuwa ni rakaa 23. Na wapo walioswali zaidi hapo, nafikiri Madina watu waliswali mpaka zikafika 40 kipindi fulani, kwa kuangalia tu ule utaratibu kwamba salatu laili mathna mathna, fa idha khashita alfajra fa'awtir biwahida. Lakini Mtume alayhi salatu wasallam anaonekana yeye alidumu na rakaa 11 na alikuwa zikienda sana ni rakaa 13. Pamoja na kufaa kuswali zaidi ya hapo, lakini kudumu na sunna ya Mtume alayhi salatu wasallam aula wa afdal. Na wanasema katika malengo ya hii swala ni tulul qiyam, kisimamo kirefu. Kwa hiyo watu wanapokhitari kisimamo kirefu aula wawe kwenye zile rakaa 11 za Mtume alayhi salatu wassalam, wa huwa al-aula wal afdal. Na la shakka pamoja na wanazuoni kueleza kwamba inafaa kuswali zaidi ya hapo, lakini madamu Mtume aliswali na aliishia kwenye rakaa 11, basi kufuata mwongozo wa Mtume alayhi salatu wasalam ni aula na ni bora zaidi. Taban wapo baadhi ya wanazuoni waliofunga mlango kabisa kwamba ni 11 11, akiwemo Sheikh Al-Albani nafikiri na kitabu chake ana risala ameandika kwenye mlango huo. Na mwishoni mwishoni katika wale walioandika kuhusiana na salatu tarawih, Ni Sheikh Madhhari hafidhahu Allah Ta'ala, huyu bado yuko hai, ambaye alikuwa ni mmoja katika wahadhiri wa Kulliyatu Dirasat al-Islamia Mombasa. Yeye ameandika risala Anaqidul Mafatih fi adadi rakaati salati tarawih, nafikiri kitu kama hivyo, Anaqidul Mafatih fi adadi rakaati tarawih au rakaati salati tarawih. Yeye amemili zaidi kwamba salatu tarawih haina idadi maalum, idadi ni maelekezo tu ya Mtume, ni ile kuswali rakaa mbili mbili. Lakini Sheikh Al-Albani alayhi rahmatullahi ta'ala yani mili kwenye rakaa 11 zaidi. Ala kulli, huenda mlango ukawa uko wazi, lakini kilicho bora zaidi ni kufuata ile sunna ya Mtume alayhi salatu wassalam ya kuswali rakaa 11 ili upate kisimamo kirefu zaidi, kwa sababu pia ni katika sunna ya qiyam. Mtume alikuwa kana yaqra bil mi'in. Tumeona baadhi ya hadithi swala ya usiku ya Mtume ilikuwa ni ndefu, lakini hata kwenye hiyo salatu tarawih bwana Mtume alikuwa anaswali kwa kurefusha, na kipindi fulani amewasalisha masahaba zake mpaka wanamaliza swala ni kama vile alfajiri haiko mbali tena. Wakamwambia, ya Rasulullah, si tumalizie tu palipobaki hapa mpaka labda alfajiri iingie, au pabakie kidogo huo muda tu wa kula daku. Mtume akamwambia, man kana ma'al imam hatta yansarifa kutibat lahu qiyamu laila. Kama vile hapa inatosha, kwa sababu atakayesimama usiku na imamu mwanzo mpaka mwisho, yani imamu mpaka akamaliza sala, wewe maamuma pamoja na imamu nyote mnaandikiwa kama vile mmesimama usiku mzima. Ala kulli, salatu tarawih ni sunna. Nukta muhimu sana hii, yani haijafikia daraja ya wajib, na kuna baadhi ya vitu tumevizoea mashallah katika vitu vya kheri, kiasi ya kwamba mtu asipoonekana anafanya, watu wanahisi kama vile huyu ana upungufu kwenye dini yake. Na ni vizuri mtu kujipamba na sunna za Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, lakini tusimhukumu mtu hukumu nzito kwa kuto kumuona anafanya kitu fulani. Mfano, kuna funga ya 6 tu Shawwal. Kuna watu wanaamini kabisa bila ya kufunga 6 Shawwal Ramadhani yako haijakamilika, na wakimuona mtu hafungi 6 tu Shawwal wanamtuhumu katika dini yake. Hapana, kufunga 6 Shawwal ni bora na fadhila zake ni kubwa, lakini mwisho wa siku inabaki kuwa ni sunna. Anayeacha kufunga Ramadhan anapata dhambi kwa sababu hii ni fardh, lakini anayeacha kufunga 6 Shawwal haingii kwenye kupata dhambi, atakuwa amejinyima tu hizo fadhila. Lakini inafikia wakati watu wanamtazama tofauti kwamba da, shehe mzima kabisa hufungi 6 Shawwal, inaonekana kama vile usipofunga 6 Shawwal ushehe wako unapungua. Hapana, bali walikuwepo baadhi ya wanazuoni wanafanya makusudi hawafungi wao, mpaka wengine wakasema 6 Shawwal kufunga ni makruh. Taban hii hukumu sio ya sawa, lakini walifikia kusema hivyo kwa zile hatua ambazo watu walifikia kuona kwamba asiyefunga 6 kama vile hajafunga Ramadhani. Kwa hiyo kadhalika salatu tarawih ni sunna, taban fadhila zake ni kubwa sana, na himizo la kuswali swala hii ni kubwa sana. Lakini yule ambaye katingika au kaacha kuswali salatu tarawih, watu wasimtazame kwamba da, huyu bwana ana roho ngumu sana, hata tarawih haswali. Ala, akiswali ni aula, ni bora, anapata fadhila, lakini akiacha haingizwi kwenye dhambi. Lianna salata tarawih sunna, kwa sababu swala ya tarawih ni sunna. Hii haina maana watu wazembee kwenye sunna. Maana yake ni kwamba tukipe kila kitu au kila ibada hukumu yake istahiki. Taban masahaba walikuwa na hirsi na kutekeleza sunna, lakini inabaki hukumu ya sunna ni tofauti na hukumu ya fardhi. قال عنه رضي الله عنه قال كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يرغب في قيام رمضان من غير أن يأمرهم فيه بعزيمة، فيقول من قام رمضان إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه. رواه مسلم. حديث يعني بكى الإمام مسلم من حديث أبي هريرة رضي الله عنه قال وعنه أي وعن أبي هريرة قال أمسيما كان رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم alikuwa mtume alayhi salatu wassalam yuraghibu, Anaraghibisha watu, anahimiza watu, anahamasisha watu fi qiyami ramadhana, katika kisimamo cha Ramadhan, anawahimiza na kuwahamasisha wasali salatu tarawih min ghairi an ya'murahum fihi bi'azima, bila ya kuwaamrisha kwa maazimio kwamba hii ni fardhi. Hapana, anawahimiza, anawahamasisha bila ya kuwapa ile amri inayoonyesha kwamba kuswali ni lazima. Fayaqulu, akawa anasema katika mahimizo yake, man qama ramadhana imanan wa ihtisaba ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi. Na maneno haya ndiyo yale yale tuliona kwenye hadithi ambayo ipo kwenye sahihi mbili. Fa fil hadithi fadlu salati tarawih wa annaha laysat biwajib. Hadithi hii pamoja na hadithi iliyopita, hizi hadithi mbili zinabainisha fadhila za sala ya tarawih, na hii imeongeza kwamba sala hiyo si wajib kwenye maneno yake, min ghairi an ya'murahum fihi bi'azima. Na ndio maana Mtume alayhi salatu wassalam sallaha thalatha layalin, aliswali siku tatu peke yake, na baada ya watu kithiri kwenye ule usiku wa tatu mpaka msikiti ukawa hautoshi, tarakaha khawfan min an tufrada alaihim, Mtume aliacha kuswali salatu tarawih kwa mpango huo wa jamaa, kwa ile hofu ya kufaradhishwa hiyo swala kwa watu. Na lau salatu tarawih ingekuwa fardhi, shughuli yake ingekuwa sio ndogo, sababu wapo watu wazima kabisa, anaaga anaenda salatu tarawih, baada ya swala anakaa nje ya msikiti anakunywa gahawa, anasubiri watu wamalize, wakishamaliza anaungana nao katika kurudi kwenye majumba yao, huku analeta adhkar, ashhadu an la ilaha illa Allah, nastaghfirullah, nasaluka aljannata ilahi wa na'udhu bika minan nar, Allahumma innaka afu kaafu. Wanashikilia kuanzia hapo, Allahumma innaka afu kaafu, sijui kaafu nini, tuhibbul afwa fa'fu anna ya karim. Huu uradi ukiuangalia ni sahihi, lakini sasa kuimbwa ndio sio sawa. Allahumma innaka afuun tuhibbul afwa fa'fu anna ni dua ipo, lakini Allahumma innaka afu kafu, hii pia kafu, hii pia haipo. Allahumma innaka afuun, kwa hiyo neno ni afuun. Kwa hiyo wanaunganisha, wanachukua herufi huku wanaunganisha na neno, maana inabadilika kabisa. Kafu yani ni kitu tofauti na afuun. Allahumma innaka afuun, sio kaafu, innaka afuun. Na hata yashhadu an la ilaha illa Allah nastaghfirullah, dhikri nzuri, lakini isome tu katika hali ya kawaida. Kwa hiyo ala kulli hal, lau hii swala ingekuwa fardhi, hakika ingekuwa shughuli. Na la shaka hii inaonyesha huruma ya Mtume alayhi salatu wassalam ala hadhihi al-umma, juu ya umma huu. Kuna vitu aliacha kuviamrisha kwa maksudi, kuchelea uzito kwa umma wake, au kuvifikisha ile daraja ya fardhi, kuchelea uzito kwa umma wake. Hii inaonyesha huruma ya Mtume alayhi salatu wasalam. Miongoni mwa hivyo ni hii salatu tarawih. Yani Mtume taban alihofia lau ataendelea huenda Allah ingeifaradhisha, na hofu ya Mtume iko mahala pake, maana haikuwa hofu tu ya dhana, ingeendelea labda kweli ingefaradhishwa, lakini alihofia umma wake utapata tabu. Kwa hiyo Mtume akaacha ili isiwe fardh. Na kuna vitu alisema kabisa, laula anna shuqa ala ummati la amartuhum bisiwaki inda kulli sala, leo nisingelihofia uzito kwa umma wangu ningeliwaamrisha wapige mswaki kila sala. Hii ni ile amri ya wajib. Kwa hiyo amri ya wajib haipo, lakini amri ya sunna ipo. Ni sunna kupiga mswaki kila wanapotawadha au kila wanapoingia kwenye sala, lakini atakayeacha hivyo haingii kwenye madhambi. Kwa hiyo Mtume hakufaradhisha ikabaki kuwa swala ni sunna, na Mtume ana uwezo wa kufaradhisha. Mtume ana uwezo wa kufaradhisha, sababu yeye ndiye mwalimu wetu anayepewa wahi na Allah Azza wa Jalla. Ndio maana ukisoma zakat al-fitri, aliyefaradhisha nani zakat al-fitr? Farada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam zakat al-fitri, Mtume amefaradhisha. Ni kiasi cha kusema tu hii ni fardhi خلاص. Sababu maneno ya Mtume si wahi, wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun Yuha. Kwa hiyo Mtume alayhi salatu wassalam, katika yale ambayo tunastafidi kwenye hadithi hizi za qiyamu Ramadhan ni huruma yake alayhi salatu wassalam aliyokuwa nayo juu ya umma wake na kupenda kuwafanyia wepesi umma wake sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bilmu'minina raufun rahim. Alikuwa na huruma alayhi salatu wassalam, kwa maana pana ya huruma. Qala babu fadli qiyami lailatul qadri wa bayani arja layaliha. Tuhamie mlango unaofuata angalau tupate hadithi mbili tatu. Mlango wa 214, babu fadli qiyami lailatul qadri, mlango unaozungumzia fadhila za kisimamo cha usiku wa cheo. Usiku wa cheo, Lailatul Qadri, lianna lailatun adhimatul qadri. Katika maana za kuitwa huu usiku Lailatul Qadri ni usiku ambao shani yake ni shani kubwa, ndio maana Waswahili tunasema tu usiku wa cheo. Kwa hiyo mlango huu unabainisha fadhila za kisimamo kwenye usiku huo, wa bayani arja layaliha, lakini pia mlango utabainisha usiku ambao ni matarajio makubwa zaidi kuwa ndio usiku wa cheo. Taban Lailatul Qadri ipo kwenye kumi la mwisho katika mwezi mtukufu wa Ramadhan, na kwenye hilo kumi la mwisho siku zinazotarajiwa zaidi ni zile siku za witr, yani 21 usiku wa kuamkia 21, 23, 25, 27, 29. Na kwenye hizo witri hizo inayotarajiwa zaidi ni 27. Walakin kama alivyoeleza Ibn Hajar al-Asqalani alayhi rahmatullahi ta'ala, wasahihu annaha tantaqil, na sahihi ni kwamba Lailatul Qadri huwa inahama. Kana maana mwaka huu labda ikiwa 27 kwa mfano, labda mwaka jana labda ilikuwa 23 au mwakani itakuwa 25 wa hakadha. Ndio maana kumi lote la mwisho hili la mwezi wa Ramadhan Muislamu anatakiwa ajitahidi katika ibada kama alivyokuwa anafanya Mtume alayhi salatu wasalam. Na wanazuoni wanakata shauri kwamba atakayejitahidi kumi lote la mwisho hili hatman ataupata usiku wa Lailatul Qadr. Na usiku wa Lailatul Qadr una alama zake kama Allah alivyoeleza ndani ya Qur'an, salamun hiya hatta matla'il fajr, salamun hiya hatta matla'il fajr. Ni usiku wa amani. Kwa hiyo unakuwa ni usiku ambao umetulia na asubuhi yake jua linachomoza likiwa halina miale mikali. Lakini ala kullin, mara nyingine inawezekana Arusha kumi la mwisho lote likawa ndio hivyo hivyo. Mara nyingine inatokea Ramadhani inakuwa kipindi cha baridi baridi kidogo. Kwa hiyo unakuta siku zote zinafanana usiku wake na mchana wake, japo usiku lazima utakuwa na tofauti sana kuliko siku zote hizo. Lakini ala kullin, hizi inakuwa ni alama. Mwisho wa siku Muislamu anatakiwa ajitahidi kumi lote la mwisho la mwezi wa Ramadhan kwa matarajio ya kupata usiku huo ambao ni usiku wa cheo. Al-Imam an-Nawawi rahimahullah ta'ala ametanguliza baadhi ya aya. Qala Allah ta'ala inna anzalnahu fi lailatul qadr ila akhir sura, wa qala ta'ala inna anzalnahu fi lailatin mubarakah. Katika majina ya usiku huu unaitwa Lailatul Qadri, unaitwa vile vile Lailatun Mubaraka. Haya ni majina yaliyothibiti ndani ya Qur'an. Tabani yako majina mengine nafikiri ameyataja Imam Al-Qurtubi kwenye tafsiri yake, lakini aliyotaja moja kwa moja ndani ya Qur'an Lailatul Qadri na Lailatun Mubaraka. Turudi kwenye aya ya kwanza, na hapa ameashiria kwamba ni kuanzia aya ya kwanza mpaka ya mwisho kwenye Suratul Qadr. Inna anzalnahu fi Lailatul Qadr. Taban hii sura yenyewe inaitwa Suratul Qadr. Ina aya ngapi? Suratul Qadr ina aya ngapi? Mushkila. Ndio mmeanza kuhesabu hapo, inna anzalnahu fi Lailatul Qadr. Mmepata ngapi? Tatu.
Tayib. Inna anzalnahu fi lailatul qadr. Inna anzalnahu yani anzalna alquran. Hakika sisi tumeiteremsha Qur'ani kwenye usiku wa cheo. Lailatul Qadr, usiku wenye fadhila, usiku wenye cheo. Na ni usiku ambao Allah pia anakadiria mambo ya mwaka mzima. Fiha yufraqu kullu amrin hakim. Kwa hiyo inakuwa ni kama vile usiku wa kukabidhi kwa malaika ile ripoti ya waja mwaka mzima huo. Allah anacho kila kitu kwenye Lauhul Mahfudh. Lakini kwenye huu usiku sasa ndio inapitishwa, mwaka huu fulani itakuwa hivi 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 hivi. Kwa hiyo inaitwa Lailatul Qadr pia kwa maana nyingine, tuqaddaru fiha maqadiru al-ibad lisanatin kamila. Ndio maana maneno ya Allah Azza wa Jalla, fiha yufraqu kullu amrin hakim. Al-Hasan al-Basri, Al-Hasan ibn al-Fadl rahimahullah ta'ala aliulizwa, alaysa qad qaddara Allahu al-maqadira qabla an yakhluqa as-samawati wal ard? Kwani Allah si alishakadiria kila kitu kabla ya kuumba mbingu na ardhi? Akasema ndiyo. Akaulizwa, sisi sasa nini maana ya Lailatul Qadr? Kama ni usiku pia kukadiriwa amali na matendo ya waja na kila kitu cha waja, wakati Allah alishakadiria kila kitu kabla ya kuumba mbingu na ardhi. Akasema maana ya Lailatul Qadr na kinachofanyika usiku huo ni sauqul maqadir allati khalaqaha ila almawaqiti tanfidhi alqada'i almuqaddar. Ni kama Allah kusogeza sasa yale makadirio ambayo alishayakadiria yaingie katika mchakato wa kufanyiwa kazi. Yani kwa lugha nyingine Allah anawakabidhi malaika kitu ambacho yeye mwenyewe tayari alikuwa anakijua tangu zama hizo. Usiku huu ni usiku ambao pia imeteremshwa Qur'an kama tunavyosoma kwenye hii aya, inna anzalnahu fi lailatil qadr. Taban na Qur'an imeteremshwa mara mbili. Kuna kule kuteremshwa kwa mkupuo jumlatan wahida kutoka Lauhil Mahfudh kuja Baitul Izza samai dunya, ilikuwa ni Lailatul Qadr. Alafu baada ya hapo mteremko wa pili ikawa inateremka polepole kutoka mbingu ya kwanza kuletwa kwa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, hasba alwaqa'i wal ahdath, kwa mujibu wa mambo yanavyotokea na yanavyojiri ndani ya miaka 23. Inna anzalnahu fi lailatul qadr, hakika sisi tumeiteremsha Qur'ani kwenye usiku wa cheo wa kukadiriwa mambo. Wama adraka ma lailatul qadr, hadha ta'dhim li sha'ni hadhihi al-laila. Kitu gani kitakujuza ni upe huo usiku wa cheo? Bi maana ni usiku wenye hadhi, wenye heshima. Lailatul qadri khairun min alfi shahrin, usiku wa cheo, bi maana al-amalu fiha, kufanya amali kwenye usiku huo ni bora kuliko amali iliyofanywa ndani ya miezi 1000, zaidi ya miaka 83. Lailatul Qadri khairun min alfi shahr, yani al-amal fiha khairun min amali au al-ibadatu fiha khairun min ibadati alfi shahr. Mashaallah. Na hapa tumependelewa hakika umma Mtume Muhammad alayhi salatu wasallam. Sisi umri wetu mfupi mfupi basi. Ukishafika miaka 60 hapo 70 umechoka kweli kweli. Kuna baadhi ya vitu mpaka usaidie. Wakati zama hizo yani miaka 300 mtu bado kijana kabisa yani. Miaka 300 bado kabisa. Sasa hivi hata ukipewa miaka 300 wewe utaitaka? Yaani ukishafika 100 tu hapo unatamani kufa mwenyewe. Miaka 100 sikia mtu, kuna mtu mkubwa zaidi duniani ana miaka mingapi? 150. Na ukimtazama hivi hatamaniki, yani kachoka kila sehemu. Amechoka hadi nyusi na kope hizi amechoka. Lakini wakati huo watu walikuwa wanaishi muda mrefu sana. Tunao mfano ndani ya Qur'ani wa Nabiiullah Nuh. Amefanya da'wa miaka mingapi? Alf sanatin illa 50 ama, yani miaka 950, 950. Masha Allah. Yani karne 9 hizo mtu yuko mwenyewe tu na nusu. Yuko aliyefika miaka hiyo katika umma huo Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Sio umri wetu huo. Sisi ni 60, 70, wachache wanaovuka hapo. Na ukivuka unakuwa ndio umeshachoka. Inaitwa ardha lil umr.
Na Mtume alikuwa anamuomba Allah mlinde na umri huo. Ni umri ambao ni dhiki kidogo na ni tabu, unachoka na unawachosha wengine. Kwa hiyo Allah akatufanyia baadhi ya vitu ili kuongeza katika khairi zetu, ikiwa ni pamoja na Lailatul Qadr, khairun min alfi shahr. Sasa jalia mtu kafunga tu Ramadhani 10 na kila Ramadhani anayopata usiku huo, ukimpigia mahesabu ana mingapi huyu? Muda mrefu. Kwa hiyo ile elfu ambayo hatuishi tunaipata katika matendo tunayofanya kwa fadhila tulizowekewa na Allah Azza wa Jalla, wadhālika fadlullahi yutihi man yasha. Kwa hiyo sisi tumekuja mwisho umma Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, lakini tuna ofa nyingi sana katika hii dunia mpaka siku ya Kiyama sisi tutakuwa ndio wa kwanza kuhesabiwa. Masha Allah. Na mtume wetu Muhammad alayhi salatu wasalam atakuwa ndio wa kwanza kuingia peponi, marufuku yoyote kumtangulia, kiasi ya kwamba akienda kuhodisha, tutumie lugha hiyo, kwenye mlango wa pepo ataulizwa na malaika, nani? Atasema mimi Muhammad mtoto wa Abdullah. Malaika atasema nimeelekezwa nisimfungulie yoyote kabla yako. Kwa hiyo geti litafunguliwa, mtume ataingia, watu wengine watafuatia baada dhalika. Mtume ndiyo star fi dunya wa fi yawm alqiyama. Katika hii dunia yeye ndio star, ana sayyid waladi Adam wala fakhr. Yani ukichukua binadamu wote wa kwanza Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam ndio sayyid, na yeye ndio sayyid pia wanadamu yaum alqiyama. Si tunaijua hadithi ya shafaa, yani watu watakapokuwa katika ardhi ya hisabu wanataka kuhesabiwa, wanaofuata wale ulul azmi min ar-rusul kwamba wamuombe Allah wafanyie hisabu waja wake wote, wanasema hapana, kila mtu rabbi nafsi, rabbi nafsi, rabbi nafsi, mpaka watafika kwa Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Mtume atasema ana laha, mimi ndio mwenye hii shughuli, hili jambo langu. Atasujudu mbele ya Allah, Allah atamwambia inua kichwa chako, omba, sema unachotaka kusema. Mtume atainua, Allah atampa ilhamu ya maneno, atamuomba Allah ili awafanyie hisabu waja wake. Kwa hiyo ala kulli hal sisi ni watu wa mwisho, lakini siku ya kiyama tutakuwa wa mwanzo, na Allah katupa umri mfupi, lakini katupa fursa ya kheri nyingi ambazo tukifanya huenda hata tukawa tunawapita wale ambao waliishi miaka mingi. Lailatul Qadri khairun min alfi shahr tanazzalu almalaikatu waruhu fiha, huteremka malaika waruhu fiha, katika usiku huo pamoja na Jibril, biidhni rabbihim, kwa idhni ya Mola wao. Wanapoteremka malaika, baraka na khairi na rahma zinakuwepo pia. Tanazzalu almalaikatu waruhu fiha biidhni rabbihim min kulli amri, li ajli kulli amrin qudira fi tilka al-laila, kwa ajili ya kila jambo lililokadiriwa usiku huo. Salamun hiya, salamun wa khair min kulliha laysa fiha shar, yani unakuwa ni usiku wa amani na khairi, hakuna shari katika usiku huo. Anasema Mujahid alayhi rahmatullahi ta'ala, yani anna lailatal qadri salima la yastati'u ash-shaytanu an ya'mala fiha su'an wala an yuhditha fiha adha. Maana ya salamun hiya ni kwamba usiku huo wa Lailatul Qadr ni usiku wenye amani, utulivu. Shaytan hawezi kufanya ubaya wowote wala kuleta kero yoyote. Salamun hiya hatta matla'i al-fajr, mpaka asubuhi ichomoze. Al-Imam Shabi anasema salamun hiya hatta matla'i al-fajr, yani fasiri kwa maana malaika wanawasalimia wale waliopo misikitini kwenye usiku huo mpaka alfajiri ichomoze. Ala kulli ni usiku wa amani, ni usiku wa kheri. Malaika wanakuja kwa wingi kuonyesha kwamba amani inatawala ndani ya usiku huo. Waqala ta'ala inna anzalnahu fi lailatin mubarakah, na Allah amesema hakika tumeiteremsha Qur'ani kwenye usiku uliobarikiwa. Na usiku uliobarikiwa ni usiku huo wa Lailatul Qadr. Taban muda si rafiki. Aya zote hizi mbili zinaonyesha fadhila ya usiku huo, na usiku ni usiku wa cheo, usiku wenye kheri, usiku wenye baraka, usiku wenye rahma, usiku wenye amani. Na kwa kuwa muda si rafiki, leo tutaishia kwenye hizi aya. Majlisi ijayo tutaanza na hadithi ambapo al-Imam an-Nawawi rahimahullahu ta'ala ametaja takriban kama hadithi 7 hivi chini ya mlango huu. Tutaanza kuzidurusu hadithi hizi moja baada ya nyingine biikhtisar majlisi ijayo insha Allah ta'ala. Hadha wallahu ta'ala a'lam wa ala wa ahkam. Subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.